Jeshi la Israel linadai kuwa hadi sasa limeshawaua viongozi sita wa juu wa kundi la HAMAS tangu kuanza kwa vita dhidi ya ukanda wa Gaza kufuatia uvamizi wa kundi hilo lililoua na kuteka nyara wanajeshi na raia kadhaa. Hayo ni kulingana na taarifa iliyotolewa hii leo Oktoba 16, 2023 na jeshi la Israel lililosema kuwa viongozi hao wenye vyeo vya juu waliouliwa ni pamoja na maafisa wa kisiasa pamoja na kijeshi. Taarifa ya IDF imewataja pia viongozi wawili wa HAMAS ambao waliuawa wiki iliyopita, akiwemo waziri wa uchumi wa HAMAS Jawadi Abu Shamala na Zakaria Abu Maar ambaye inasemekana alihusika na masuala ya mahusiano ya kimataifa. Siku ya Jumapili, Israel iliendeleza usiku kucha mashambulizi dhidi ya ukanda wa Gaza kwa lengo la kulisambaratisha kundi la HAMAS, lakini viongozi wengi wa kundi hilo linalozingatiwa na Umoja wa Ulaya na Marekani kama la kigaidi wanaishi nje ya nchi. Juhudi za kidiplomasia zimekuwa zikiongezeka kufanikisha hatua ya kupata njia salama katika kivuko cha Rafah ili kupitisha misaada kuingia ukanda wa Gaza baada ya Israel kuamuru kuzingirwa kwa ukanda huo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekanusha taarifa za usitishwaji mapigano na HAMAS. Kwa update zaidi ni kusisana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.